So guys, hii ni ajali ya yenye imetokea Thika Road na ni ya Super Metro. But guys, are you trying to overthink? Si ni juzi tu by the way tumekuwa na ile ajali ya Makanga Bay. Si bado hiyo ilikuwa Super Metro? Hai wana overdo manzi. Anyway, I hope hakuna watu wenye wamekufa but watu wameumia. Na mimi ningetaka kuwaambia vitu, tunaelekea Dec. Na Dec, sijui ni damu inakuanga ikitakikana kwa hizi mabarabara ama ni nini. Kama wewe ni driver hapo, especially kama sijui inakuanga tamaa ya pesa ama inakuanga nini. So please, kama wewe ni driver wa matatu, driver wa Nissan, driver wa sijui what, tafadhali wacha mbio. Imagine hata speed ya 80 iko sawa, ikienda sana upate umekimbia, enda tu na 100. Kama unasikia unaweza enda, uende usikie ni kama unapepea huku juu. Afadhali kufika mahali ulikuwa unaenda ukiwa mzima kuliko umefika kwa njia umeua watu. Saa hii ndio zile maajali yani maajali zinakuanga, yani maajali Disemba zinakuanga mingi sana. Hata nyinyi watu wa Uber, watu wa nini, najua mnaweza kuwa maybe umekimbia client amekuita, maybe umepotea njia, umekimbia, umekimbia my friend. Si hata ujipende. Ujipende at least. Saa hii mnaona vile Kenya inaendelea, watu wanauliwa, wengine ndio wao mabarabara zimeanza kuchukua sadaka zao, wengine wanachomeka, sijui wengine hey. Kenya saa hii kumeharibika. Kwanza saa hii tunaenda Dec, my friend, watu ndio watakufa vizuri na maajali za barabarani. But we rebuke it in Jesus name. May it never happen in our countries. Kile ambacho kimewekwa kwa barabara kiue watu kishindwe. Sijawahi jua ni kwa nini tukielekea Disemba watu wanakufanga hivyo na maajali. Ama nyinyi mnaona? Alafu hizi ma Super Metro zimekuwa, this is too much. Juzi tumepoteza Makanga Bay kwa Super Metro. Saa hii mnaniambia hii nyingine imefanyika Thika Road. Like where are we ending? Anyway guys, mimi sina mengi, nilikuwa nimekuja kuambia kuna ajali ambayo imefanyika pale Thika Road, lakini watu hawajakufa but watu wameumia. So think about it guys. Bye bye.